Ajili ya Yesu. Hata hakukuwa hapa, neema ya Mungu ilikufuatilia kule, maana rehema za Mungu ni za milele. Hata kule shambani, hata kule kazini, hata kule kwenye ulikuwa unafungwa mahali, neema ya Mungu ilikufuata. Sema amen. Mbele hatujahubiri, tuko na washuhuda wawili ambao nataka kuwapatia. Wao hawajui watashuhudia, lakini mimi Mungu amesema washuhudie. Haleluya. Nilikuwa nataka couple Nzondero wafike hapa wafanye ushuhuda ile yenyewe walifanya usiku. Ninataka vile vile na Joy iko Joy siko wapi? Joy siko wapi? Hakukuja. Alikuwa amechoka. Okay, Nzondero changamuka sasa. Nilikuwa nataka wewe na bibi yako. Leta mikrofoni mbio mbio mara moja. Nilikuwa nataka ile ushuhuda ambao tulifanya usiku, unakumbuka? Si tulikuwa mzee. Unakumbuka habari yetu? Mazuri tena. Shangilia, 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 shangilia Roho Mtakatifu, shangilia mafuta Roho Mtakatifu, shangilia moto wa Roho Mtakatifu, shangilia neno la Roho Mtakatifu, shangilia neno la ushuhuda. Milima iongolewe kwa jina la Yesu. Amen. Okay, sawa.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kuna kitu moja tu ambayo niko nashuhudia ni ile furaha ya Yesu.
Shangilia, shangilia tena.
Ile furaha ya Yesu ambayo iko katika moyo wangu kwa sababu nimefika. Kwa sababu nimefika. Nikishuhudia tena kwamba Yesu iko mkubwa, iko mkubwa kulingana na neno lake ambalo tunasikia siku zote. Mimi kuple yetu tulikuwa wasikilizaji wa Rhema. Wa Rhema.
Shangilia tena, shangilia tena, shangilia
Kama tumeonekana hapa ni kwa sababu tulisikia neno tamu yenye ilipita kwenye redio waliposema sisi tuko huru, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, hatuko watumwa wa mtu wala wa kitu.
tena. Chochote. Haleluya.
Mtumishi wa Mungu Absalom alisema ukakuwa kwenye dini yako kwenye liko nasema usisikilize fasi ingine, ukwe tu hapa. Anasema toroka.
Yes.
Na kwa hiyo sie kuple pamoja na watoto wetu saba tulikamata mpango ya kutoroka na kukia mahali hapa. Furaha yetu iko kubwa kwa sababu Mungu ametutendea makubwa na kwake tumefika.
Fika.
Kwa Yesu tumefika, tumefata mafundisho, Roho wa Mungu iko na tenda kwa maisha yetu, ijapo ile vitu kidogo tuko nao, lakini Mungu ni mkuu kwa sababu atatenda na ametenda. Amen. Kwa hiyo furaha yetu tu ndio tunashuhudia yenye tuko nayo ndani ya Mungu ambaye alituita mahali hapa, na tuko hapa, hatutatoka. Amen.
Amen. Na nini alikutendea usiku wa maombi huu? Anza kueleza.
Kwa usiku wa maombi
Sababu haiko kawaida yako kuingia maombi modele hii.
ndiyo tulipotayarisha kuingia katika maombi ambayo ilikuwa hapa kwa muda siku tatu, nilikuwa na niko na estoma na daktari ashaniambia usifanyake jene tena, ukasikia tu mwili mbaya mara moja unakula. Nikasema hapana, mara hiyo hii na mie nitatembea ndani yake, mimi naingia, sitakula, sitakunya, najua Mungu ametenda.
Sitakula, sitakunywa, najua Mungu amefanya nini? Ametenda.
Na kwa hiyo Programu ilisha mzuri, hakukukuwa maumivu yoyote, hakukukuwa kuchoka, na mpaka sasa kila kitu ni shwari, imekwisha.
Na saa hii hakuna shida yoyote. Kwisha, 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 kwisha. Sema amen.
Amen.
Atakupatia.
Na mimi tundaongeza kidogo ajabu yenye Mungu alinitendea wakati yenye mtumishi wa Mungu alisema maombi programme 3 jours wa Pentecoste, niko parmi nini ilitokea estomili nifunga yenye siasikiaka maumivu ya ajabu, lakini nikabaki pale pale nikasema siondoki.
Yes.
Wakati yenye nilitamka ile neno nikakuya anja kuprograme estoma unanisumbua na niko nakupa chakula sasa, hautakunya hautakula.
Itwa sasa. Imani ya wengine, imani tofauti kabisa. Imani tofauti.
Wakati yenye nilitamka ile neno ilikuwa amina, na mpaka muda huu estoma haikuluma, na mpaka sai hakuna maumivu yoyote.
Yes. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Haleluya. Damu ya Yesu wafunike, damu ya Yesu iwafunike, mtulie kweli. Shangilia tena, shangilia tena. Haleluya. Nilikuwa napendelea ushuhuda vile ya Joyce, ilikuwa maajabu. Yeye anakuja kanisani hasikiake. Yeye na masikio anasikiaka, amesoma masomo, amepata diploma zake, anakuja kanisani amesikia habari njema, ni kweli, lakini akifika wakati yenyewe anakuwa bloqué, anafika humu anakosa kama tuko na wafanya nini, tuko na imba imba Yesu, tuko nasema haleluya, anasema hajui kenye kinaendelea. Sasa akatupatia siri, anasema kulikuwa kama mtu mmoja alishika ikala mwile masikio na mwile akili, akapendanaka na mtu mmoja hivi, anasema atamuoa. Sasa ule akamsumbua sana, nyuma kidogo ule mtu hapa juzi alimwacha. Sasa na akasikia maombi, ulia kujifanya mubaya na kujipoteza, akasema nimesikia maombi ya Pentekoste na mimi niingie. Wakati aliingia, Roho wa Mungu alimgusa mpaka akaanza kujipata, akashuhudia, akasema mambo mengi kabisa. Ninahakikisha kuko wenye katikati yetu wenye hawasikiake. Yeye tuko naongea hapa, yeye hasikie tunataka fanya nini, lakini anasema habari atasema mzuri, lakini kuelewa vya roho, kuelewa vya kanisa, kuelewa kwenye tunaenda, kuelewa wokovu, kuelewa upendo wa Mungu iko tatizo. Kwa ajili ya ile baraka ya Joyce iweze kukuendea wewe katika jina la Yesu, ikupate katika jina la Yesu. Huko watu wenyewe hawasikiake, tunaongeaka hivi, yeye anachanganyikiwa. Tunaongea saa ziko hivi, yeye anachanganyikiwa. Tunaongea magonjwa imekwisha, yeye anasema haiwezi ishi. Sasa ule unasikia sasa ushuhuda ya hao wapendwa. Wakati ya Stamaza na wakazaka wa daktari wanasema ile mwache. Kumbe ilikuwa ni njia ya shetani kuwafunga. Wakati walipata kufika kwa Yesu, mara moja vikashanje. Sema amen. Mungu akafanya kitu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nafunga mkutano wetu wa Pentekoste leo kwa saa kidogo tu, na nyuma kufundisha tutakuwa na mareneo zetu za Dimasha hatukusimaliza. Tutagawa watu jinsi tulivyopangilia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko mkampeni mkubwa ya kufahamisha kila mtu kutumikia Mungu. Tuko mkampeni kubwa, hatutaachilia mpaka twende fika mwezi wa saba. Mwezi wa saba itakuwa le premier, tunaingia maombi ya siku 21. Pale tutaingia asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Tutaangalia nini Mungu ataturuhusu. Hii kanisa inayo kalenda kabisa, ni kalenda ya Israeli. Itakapofika mwezi wa 9 tunaanza programu ya matarumbeta. Tunaanza mikutano mingine pale. Bwana Yesu asifiwe. Na tunataka mwezi wa 7 mwa ile mkutano ya maombi ya 21 Omwe na Rabi akuwa amefika hapa. Kwa msaa tuende limoa na limoa tena katika jina la Yesu. Sasa ujikaze ufahamu tena gisi Joyce alifunguliwa na wewe pata kufunguka katika masikio, katika ufahamu, namna yako ya ndani. Mungu akutenganishe katika uwezo wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukutenganishe na ile mizimu na kusindikizaka kanisani katika jina La Yesu Kristo. Sema amen. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza. Changamuka mara moja na Biblia yako. Kwanza Biblia zote juu. Tuko nataka tayarisha kufukuza watu. Hii kanisa haihangaike na mtu kama anakuwa. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 nasema, fundisha mtu mwaminifu anayeweza kufundisha wengine nyuma yake. Metu kumalizia nguvu yetu na hutatusaidia tunafukuza hii kanisa. Mwingine alikuwa anasema tumfukuze usiku, tunasema utajifukuza wewe mwenyewe usiposhika vitu na kufundisha. Biblia juu, Biblia juu. Changamuka. Benye na mabiblia basimama, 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 basimama. Simama na Biblia yako, changamuka di. Wacha kuwa pole pole hivi, nakuwa moto moto njoo. Tulishakatala mabiblia za mtelefoni, tunakutaka vingi na viko na tembea kwa Facebook. Na nyie wa diakoni unapata mtu na Facebook na mnamnyang'anya simu na niletea. Na tutaipatia wenyewe kwa taratibu. Asi, nyie wenyewe hamna Biblia mtupigie makofi. Mtie na mololo, mtie na mololo. Dimashi ingine na ninyi mkuye na Biblia. Sema amen. Basi Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza inasema hivi. Twende Matendo. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza. Na tunafanyaga hivi kusudi wewe mwenyewe ujionee. Utakuwa unalinganisha vyenye mimi ninaeleza, vyenye pastor anaeleza na vyenye viko ndani ya Biblia. Kisha utapata roho ya kanisa ya Beroya. Ukishafika nyumbani tena unakamata Biblia yako tena niangalie, nisome, nione kama tu ni vile ndio vilikuwa. Sema amen. Hatutaki kuwafunika macho. Christophe, kama Christophe kwa wapi? Christophe, changamuka kuya hapa, kimbia hapa, tunakimbia hapa. Fanya ushuhuda moja hii, nakuomba ushuhuda moja tu. Kimbia di. Wewe ulikuwa soda unakimbia. Yeye alikuwa kasoda yeye. Leta microphone. Unashuhudia hii. Ukanisa yenye ustahili kanisa, ukanisa yenye ulikuwa ndani, apotre bishop akakuambia watu hawasamaki kweli yote kama vinakuwa namna gani, ndio unaiona kama vinamulianjaka yeye, mulianjaka kunini
Bwana Yesu asifiwe.
zaidi.
Ndiyo, kukanisa nimetoka, mtume apotre alikuwa anasema kwamba wakati tunakuwa katika maombi kuombea watu ama kufundisha watu, tusiwafundishe kweli, yaani tusiwafunulie kweli ya neno kusudi wasije kuelewa kweli, waje kila wakati kutafuta watumishi waombewe, na wakati wanaombewa ndiyo pesa inaingia. Alafu ile ikaleta vita kidogo kati yangu na yake kwa sababu ya kusema kweli. Amina.
Amen. Mnaona, mnataka kanisa ya namna ile na nini? Tukiwa tunawadanganya mwingine. Hii kanisa naomba ukue wazi na pasta wazi na roho zetu zikuwe namna gani? Wazi. Yenye kwa midomo ndio yenye kwa wapi? Rohoni. Pokea kwa jina la Yesu. Asante. Shangilia kwa makofi mazuri. Asante kwa ile ushuhuda. Basi tusome mstari wa kwanza, inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote na moyo mmoja pahali pamoja. Ghafula uvumi ukatoka mbingu kama wa upepo unaovuma na nguvu sana, ukajaza nyumba yote walipokuwa wameketi. Na zilionekana kwao ndimi kama za moto zilizogawanyika zikiwakalia kila mmoja wao. Wakajazwa wote Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowapa kusema. Amen. Tangazo njoo hii. Mashemasi tukazane, mavai vye zikwishe.
Kila mtu ambaye kwa nafasi yake, isipokuwa mtu iko na condition ya daktari kumtunzisha kwa jina la Yesu. Tufate pia ile siku ya 50 ikaenea. 50 inatoka wapi? Yesu alikuwa kaburini siku ya 5, siku ya 6, dimashe usiku unakucha mapema sana, dimashi Yesu akafufuka. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amefufuka, yuko hai. Mwokozi wetu ni Bwana, ni Bwana. Yesu anatawala. Yesu ndio mfalme. Yesu wewe ndiwe mfalme mbinguni, duniani, katika mwili wangu na kuzimuni, katika bahari, kila pahali pote Yesu unatawala. Sema amen. Mololo, mololo, makofi mazuri. Sema amen. Yesu anatawala. Kazi imetimilika, kazi ya ukombozi, kazi ya msamaha wa dhambi, kazi ya uponyaji, kazi ya kukubaliwa. Hakuna laana kwako. Alipofufuka, imani yetu iko nguvu kabisa. Sema amen. Ndivyo ilivyo, umesamehewa kama unasema amen. Sasa tukakonte ile siku alifufuka dimanche, tunakonte 1 2 3 4 5 20 30 39 40. Ile 40 jours Yesu kunatafuta wanafunzi wake. Sema amen. Petro alisharudia kubahari, alishifulesela wengine wanafunzi karibu 7, karibu 8. Wengine wawili walishajiendea mashambani. Wanasema imetubidi Bwana, imeturudi turudi vijijini. Tulikuwa tumepata mfalme sasa. Sasa Yesu alikuwa akiwatembelea akakuta wale watu katika njia, anasema mnaongea nini? Wao wanamwangalia, wewe mgeni, mko naongea nini? Sisi tulikuwa na mfalme, alikuwa anatuhubiri, jina lake Yesu. Wakubwa wa dini wakamchukia, wakamuua. Tena tunastuliwa na wanamke asubuhi, wanasema wamefufuka, wengine wanasema wamemwiba. Anasema ni habari gani? Wanamwambia wewe njoo mgeni hapa Yerusalemu. Wewe njoo huyu, wanaambia nani? Yesu, lakini hawamuoni. Sasa wanatembea, Yesu anaenda nao, wakafika kule Emausi. Yesu anasema bye, mimi napita kwanza, naendelea na safari yangu. Wanasema hapana, usiende, saa ziko mbaya, giza limekuja. Wakamsihi sana, na Yesu akajifanya akuwe convaincu na wale wanafunzi. Wakakaa katika nyumba ile magharibi, giza limekuja, saa 1, saa 2, chakula ikakuwa tayari, wakaleta mkate, wakaleta chakula pale. Mara moja Yesu akajiprecipite, akakamata mkate na kuvunja. Macho yao kafanya nini? Kafunguliwa, wakamwona ni Bwana, na woga ikakimbia mara moja, wakaacha mambo ya kukula, wakarudi tena wapi? Yerusalemu. Shangilia Yesu, maana Mungu amekufanyia kitu. Mwile 40 jours aliwahubiri tena, akiwatosha mupolitiki ya mubaya. Wao wanapenda Yesu achikamate, yeye ndio kuwa mfalme wapi? Yerusalema. Wakamuuliza, Bwana, ndio wakati utaturudishia ufalme sie wa Israeli? Na akasema vile haviwaangalie yenyewe, na waangalia ninyi sasa, mutapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, mtakuwa washuhuda wangu, kwanza Yerusalemu, Yudea, Samaria, mpaka mwisho wa dunia. Preve tuko nayo. Muisraeli amekanyaga hapa, ameeleza habari za Yesu, ameeleza habari za damu ya Yesu, ameeleza habari za agano, ameeleza habari za kubariki Abrahamu. Mimi mwenyewe kwa masikio na kwa macho yangu, Israeli wamemaliza deni. Kama mtu wa Butembo anaenda motoni, Israeli habana deni, maana miguu yao imekanyaga hapa. Kama hauyaokoka vile vinakuangalia. Kama ungali mtumwa wa pombe na magonjwa na laana, ungali mtumwa wa makelele katika ndoa yako, ungali unaongea midomo ya kishetani shetani, vinakuona nafasi yako ya kuhubiriwa na Israeli. Butembo tuko batemwe na mbinguni Tutasema ni kweli Mungu hauna deni ya mtu. Tuliona mtume alikuja, tuliona mhubiri alikuja, akatuambia, tukakula na yeye, tukamweleza na akatueleza, tukashikana mkono kwa redio tukamsikia. Wengine wako nasikia kwa redio injili za ule Muisraeli, wako napokea Yesu kama couple Nzondero. Wewe umekuja kwa mikutano 5 ya Israeli, lakini ungali mwizi kusulikuwaka. Midomo midomo mchafu, roho ya kuchafuka, wewe mwenyewe haupendi na mwenyewe pembeni yako. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Tunaposema magonjwa imekwisha, wao wanasema haikwisha, si fulani aligonjwa. Tunaposema mauti imepita, wanasema bongo, tate tulimzika juzi. Basi tate yako njoo Yesu. Walikwambia tate yako njoo Yesu. Wewe uliamini tate, lakini haukuamini Yesu. Pona katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Mizimu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa habari za ufufuko wa Yesu, funguka katika jina la Yesu. Jisikie mwenyewe, usikue double katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sema amen. Mwile 40 jours Yesu akakazana, akareusire kuconvaincre tena watu 120. Haiko hivi. Akaconvaincre watu zaidi ya 500. Maana wakati alipanda mbinguni kulikuwa watu zaidi ya 500 kwa mlima ule kule Galilaya, mlima wa Mizeituni. Yesu alikuwa pale pamoja nao, mpaka na wengine wanafunzi walipomkaribia hawakusema akose iko yeye, wakasema akose ni kizimu. Akawaambia, nitakuwa na nyie mpaka muda ngapi? Muniangalie, kizimu haina mifupa, haina mwili. Mpaka kakula na mkate na asali na samaki. Ile 40 jours niko na convaincre watu. Sasa pale kumlima watu wakaanza kufahamu. Akakusanya zaidi ya 500. Wakati alikuwa akisema nao akawabariki, mara moja akaanza kunyanyuka. Akishawapatia agizo kubwa duniani, agizo kubwa ya Mungu ya watu kukua hapa kudunia. Muende kwa mataifa yote muwafanye kuwa watu gani? Wanafunzi. Wenyewe wanaamini, mnafanya nini? Mnawabatiza. Mwenyewe anafanya nini? Naamini. Mubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Na mumfundishe kushika yote ambayo nimewafundisha ninyi. Tazama, mimi niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Yesu hatuachaki hata dakika moja. Sema amen.
Amen.
Wakati anapanda wanamwangalia, anaenda ona mbingu ikafunguka na mbingu tena ikajifunga. Yesu akishaingia, kukatokea wanaume wawili weupe kabisa, kumbe ni malaika, wakashuka kwenye wale wa Galilaya. Enyi wa Galilaya, mtaendelea kuangalia kule jinsi mnamwona anaenda, njoo vile atafanya nini? Atakuja. Kwa lugha yetu ya maombi, Maranatha, Maranatha, Maranatha. Nyuma kidogo tu wakisha waambia, wakatoka wote. Na Yesu amewaambia mwende mkae wapi? Mchumba cha juu. Ile kilometre moja kutoka tu Mizeituni, kilometre moja tu kutoka kule kwenye alipandia kurudia hapa Yerusalemu, mchumba cha juu. Wengine wakapotelea mabonde tu pale tu, wakapotelea yuko na shuka Mizeituni, wanapandia muvile Yerusalemu, wengine wakapotelea pale. Petro akakonde wanaenea saa 20. Na unafikiri unapoteleaka wapi? Wale ambao walipotelea kutoka Mizeituni tu, kilometre moja tu ndio inatenganisha Mizeituni na chumba cha juu. Kilometre ngapi? Moja. Saa 20 imeingia. Nyie wengine mnapoteleaka wapi? Jibu ya kwanza, wangali na ushirika na watu wengine Sio Yesu. Wanakamata jibu la pili, wanakamataka mafundisho ya Yesu wanailinganisha na ya mitume yao. Attention, attention, nyinyi mko na matelevizio, makanale plus, mko magroupe sosio kama groupe ma WhatsApp na manini, mnapatiana kama mafundisho keba keba, mokolo vitabu ni sie tulisoma vitabu kwenu, lakini vikatuchanganya mpaka Israeli wakatukuta tulishakatiwa kwa miguu. Hii kuchanga changa mafundisho, saa ingine tena unauliza tena unarudia tena rosari, saa ingine tena unasema kwa jina la Baba na Mwana Maria Mtakatifu, saa zingine unasoma sala ya kibango, saa zingine unaenda tena huko unasikiliza kama matangazo, unasema fasi yote ni haleluya. Ile njoo iliachaka watu wanapotelea pale, na kama ungali muasherati ni pale una tukombaraka na sebeka. Ni basovetaje ambao basove tuko basove tuko ba Messi. Vile siku nasema abasove hatuko basove, sisi tuko ba Messi. Na ukishinda na sisi utaona ule wokovu katika maisha yetu, sababu hatuseme wokovu ya midomo, tunasema wokovu ya ndani. Na ile wokovu ya ndani imeingia kwenye kinywa, kwenye mikono, kwenye miguu, na mili yetu yote imegeuka hekalu ya Roho Mtakatifu. Uasherati kwisha, pombe kwisha, dini kwisha, sanamu kwisha, ulozi kwisha, uchawi kwisha, ufumu kwisha, ukahaba kwisha, hipokrizi kwisha. Sema amen. Tusisahau na umasikini kwisha, magonjwa kwisha, na mauti kwisha. Sisi hatufi. Yes. Sema ni ndio. Sema amina. Wakati unasema amina, hautachukuliwaka tena. Sikia sasa, wale 120 wakakaa katika maombi. Nafikiri, hapana kufikiri, ninajua kabisa Mathayo haijawa, Marko, Luka mpaka Ufunuo haviyakuwaka, lakini viko na kitabu cha Yoeli viko nasoma, viko na Kumbukumbu la Torati, viko na vitabu vya manabii. Sasa ile siku Petro iko nasoma Yoeli sura 2:28, na itakuwa katika siku za mwisho, Bwana Mungu anasema, nitamwanga Roho wangu juu ya watu wote wenye mwili, wanawake na wanaume, binti zenu na vijana vyenu, na watoto wenu wote, na wazee wenu, nao wataona maono, watakuwa na ndoto, vijana watakuwa na vision, watakuwa wepesi kutabiri, na wanawake wote Roho Mtakatifu atawajaza. Na leo moyo wako ufunguke, uone Yesu akikubatiza tena na Roho Mtakatifu. Sema amen. Ona iko hivi, wakaingia maombi. Iko wapi ahadi yako Baba? Iko ahadi yako Yesu? Ona kudharauliwa kwetu. Roho Mtakatifu alisema utakuja kutujaza. Wanawake wako hapa, wanawake wamo. Maria mwenye anazala Yesu iko ndani, lakini Yosefu amekusha zikwa, amekusha kufa. Maria ni mama mjane, alizalaka tena ye Yuda, Yakobo na Jose na wengine, kazala watu na wadogo wake na Yesu wakaandika Yuda, akaandika na Yakobo. Amen, amen. Lakini wakakatwa makichwa, wakapigiwa kwa ajili ya Yesu pamoja na wanafunzi. Sema amen, amen. Wanawake wako ndani, wako naomba, lakini Maria Magdalena hawezi kosa, Salome hawezi kosa, wale walimfuata mpaka mwisho waone nini itatokea. Kusitokee kitu. Sasa wakiwa wanabambia hadithi sasa, siku ya tano Mungu alifanyaka miujiza. Si yeye ndio hamsomake mtakuwa nasikia kwa mbwe. Na hii nyimbo tuko naimba hivi. Nihe bikuo na ndugu, njia Pakwenda mbingu tukinyongonyea sana kwa watu pekee. Kunyongonyea huko na kwibwa, huko na kazwa magumu, na kaza shingo hapa kabisa. Kunyongonyea huko nasikia magonjwa kunawaka kama moto ndani ya tumbo, sababu uko peke yako, haujui habari za kukusanyika mko baraka ngapi. Wakati uko peke yako kila kitu kinakuikaliaka. Ibwa kwanza uende ku daktari, kisha bakokote damu. Ha. Kisha unakuwa na ngoya pale, daktari anakuita, anakudanganya na kicheko cha nje. Sasa nakuambia ati mama, vipimo vimepita, papa, vipimo vimepita bien, lakini tu kulionekana jambo kidogo, usiogope, sababu tu maisha inaendelea, haiyakoma hapa, sababu kisha nani unajuaka wanaanja counseling. Unajua kuna wengine wamepita hapa nao wamekuwa na tatizo kama yako, lakini tuliwaambia wako naishi, wanafanya kazi zao, na usiogope. Basi baba, mama, damu ishakaharibika, ulikuwa naishi mubaya. Ah, bwana wangu njoo ule, alikuwa anatembea na mbaragaka kakufa na sida, sema nao magonjwa mama, lakini usiogope baba, usiogope, unaweza kuishi tena. Kweli unatoka kama sha kuambia unaweza kuishi tena. Sasa bakia peke yako, utanyongonyea. Kama huyo sikia habari ya kunyongonyea, njoo ile. Au kashikopesha franka kuko defi 10,000 unaituma izero batume oro, kisha wanainyang'anya na kuchoma gari pale ndani. Habari wanakuambia tunashura kuambia papa mambo shaharibika ya vya wapi, lakini horo ishafika ambapo haifika baba inyang'anya na roho inaenda poof. Sasa ukibakia peke yako utajua. Sasa sikia wimbo sasa, ni heri sasa, ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbingu, tukinyongonye ya sana kwa watu peke yetu, kushirikiana kwa ndugu kuna burudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho, na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho. Matatizo mengine hautaonaka majibu ya Mungu kama hauyaona furaha kwetu sisi ambao tunakufundisha. Utangoya miaka, utaenda kumakuru tribunal ambroro bekahwa habitaishi tena vinarudia nyuma, ambo tena kale kababa kameenda Kinshasa, ambo kalienda na.